Sana kwa ajili ya neema hii ametupa tena majira mengine ya kuweza kuiona jioni ya siku ya leo, tarehe hii ambayo Mungu ametupa katika maisha yetu. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa usharika huu, mchungaji kiongozi, wainjilisti, baraza la wazee, kwa kuendelea kutupa nafasi na kibali hiki cha kutumika pamoja nanyi katika madhabahu ambayo Mungu amewapa dhamana. Tunaendelea kusema tumepokea kwa unyenyekevu sana. Mungu akubariki sana mchungaji. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wote wa Mungu ambao tunashirikiana nao katika madhabahu hii kumtumikia Mungu, na neema ya Mungu endelee kuwa juu yetu kutusaidia kutumikia shauri lake. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 8, Mwanzo mlango wa 8 ule mstari wa 20 tutasoma mpaka mstari wa 22. Mwanzo mlango wa 8 ule mstari wa 20 mpaka mstari wa 22. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akamtwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akaisikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusini, mchana na usiku havitakoma, mchana na usiku havitakoma. Zaburi ya 50 na mstari ule wa 23. Zaburi ya 50 na mstari wa 23. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Luka Mtakatifu mlango wa 17 mstari ule wa 17 mpaka mstari wa 18. Luka 17 mstari wa 17 mpaka 18. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Tumshukuru Mungu. Tunakutukuza Mungu wetu uliye hai. Asante kwa upendo wako mwingi ulionao katika maisha yetu, na tunakushukuru wewe ambaye unatupa chakula na kutupigania siku kwa siku. Asante kwa kutukusanya katika madhabahu yako, na umependa kusema nasi jioni ya leo, kusema na dunia waziwazi na watoto wako wote walioko mahali hapa na wale wanaotufuatilia live kupitia Bethel Radio, e Bwana, lakini pia wale watakaofuatilia mahubiri haya na maombi haya baada ya kuhubiri mahali hapa, e Bwana, kila mmoja akutane na uwepo wako na neema yako, katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Kanisa tuseme amen. Pigie na Bwana makofi mengi mengi. Tumeendelea kuangalia juu ya utoaji wa sadaka katika majira mapya, utoaji wa sadaka katika majira mapya, na ni eneo ambalo ni la muhimu sana ambalo tumeendelea kujifunza, kwa sababu katika majira mapya Namna mbalimbali, pengine zaidi ya vile ambavyo umekuwa ukizoea siku zote. Lakini leo nataka tuzungumze juu ya sadaka ya shukrani. Tutazungumza juu ya sadaka ya shukrani. Kwa wale ambao tulikuwepo juzi, tulizungumza kidogo juu ya sadaka ya shukrani na tukaweza kutazama mambo machache muhimu yanayohusu sadaka ya shukrani. Na tulitazama tukaona sadaka ya shukrani ni sadaka ambayo mtu anaitoa, ni sadaka ambayo mtu anaitoa kwa sababu Mungu amempa alichomwomba, au kwa sababu Mungu amemtendea. Inawezekana amemtendea hata ambacho hakuwa amemwomba amtendee, lakini amemtendea. Au anamshukuru Mungu akiwa na uhakika ya kwamba kile alichomwomba, au ana uhakika ya kwamba kuna jambo Bwana atatenda katika maisha yake. Inawezekana hajatendewa chochote bado. Inawezekana hajaona majibu ya maombi yake bado. Inawezekana hata lile analopitia katika maisha yake bado analipitia. Inawezekana hata yale magumu aliyonayo katika maisha yake bado hayajaisha. Lakini mtu anaweza akasogea mbele za Bwana kumshukuru Mungu. Na tumeona ya kwamba shukrani ni zaidi ya sadaka mtu anayeileta mbele za Mungu. Kumshukuru Mungu ni zaidi ya kutoa sadaka. Kumshukuru Mungu ni zaidi ya mtu kusogeza aina fulani ya sadaka mbele za Mungu. Maana shukrani inaanzia kwanza katika moyo wa mtu. Shukrani inaanza kwanza na ibada. Shukrani ni moyo wa ibada. Kushukuru kunaanza kwanza ndani ya mtu. Shukrani sio tu kitu cha kufanya kwa wakati mmoja, bali shukrani ni maisha, ni mfumo wa maisha, ni lifestyle ambayo mtu anaishi na Mungu wake. Na nimeweza kukupa mifano kadha wa kadha hapa ya kwamba tunapozungumza kumshukuru Mungu, sio lazima awe kuna kitu amekufurahisha nacho. Tunapozungumza habari ya kumshukuru Mungu, tunataka uone ni zaidi ya kiwango cha kawaida ambacho pengine umekizoea kumshukuru Mungu. Ni zaidi ya viwango vya kawaida ambavyo mtu anaweza akatendewa akasema, nimesogea mbele za Mungu kumshukuru kwa sababu Bwana amenipigania, kwa sababu Mungu amenitendea, kwa sababu nilikoswakoswa na ajali, kwa sababu Bwana amenivusha. Lakini tunapozungumza juu ya shukrani ya kweli, sadaka ya shukrani, anaweza akawa hajakutendea kitu. Inawezekana saa hiyo unalia kabisa machozi, lakini sadaka uliyoishika, umeshika sadaka ya kumshukuru Mungu. Ni kwa sababu ndani ya shukrani kuna kitu ambacho kinazaliwa ndani ya shukrani. Unapomshukuru Mungu, kuna kitu ambacho kinazaliwa cha tofauti kwenye maisha yako, tofauti na wakati ambao bado hujasema neno la asante mbele za Mungu. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kuna mengi ambayo yatakusukuma kumshukuru Mungu. Kuna mambo mengi ambayo yatakusukuma au yanapaswa kukusukuma kumshukuru Mungu. Unaweza ukamshukuru Mungu kwa sababu Mungu wako, kwa sababu yeye ni Mungu wako, lakini pia anakusamehe dhambi. Yeye ni Mungu wako na pia anakusamehe dhambi. Jambo hilo linatosha kumshukuru Mungu, kwamba ile kwamba Mungu amekubali kuwa Mungu wako, ile kwamba yeye amekuwa ni Mungu wako, umemchagua na yeye akakukubali, na ukiomba.
Hivi ungekuwaje wewe? Nahisi kuna watu tungekuwa kama neti. Hivi umewahi kufikiria, yani kila tu ukitenda dhambi yoyote unatobolewa tundu kwenye mwili, tundu unatobolewa. Lakini Mungu ni mwaminifu. Shikamoo Mungu. Mungu mpigie tu Yesu makofi. Najaribu tu kutafakarisha ujue kusamehewa dhambi sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana ambacho unaweza ukasogea nacho hata kama hajakutendea jambo lolote. Unaweza ukasogea nacho kumwambia Baba, asante, hata unanisamehe maovu yangu. Oh Bwana, ulihesabu maovu yetu, nani angesimama? Ni rehema za Bwana tu, hatuangamii, maana ni mpya kila siku asubuhi. Unalo la kumshukuru Mungu, unalo la kumshukuru Mungu kwa sababu anakupa mambo mengine ambayo hata ustahili kupewa. Kuna mambo anakutendea kwenye maisha yako. Kuna vitu ambavyo Mungu anatupatia kwenye maisha yetu hatustahili. Kitu kimojawapo ambacho mimi nikikitazama ninamshangaa sana Mungu ni kumtumikia. Huwa namshangaa kweli, anajiamini nini kunitumia? Kwa sababu ukiangalia hakuna mahali popote ulipoqualify, hujaenda kufanya mtihani wowote, hata mahali ulipofanya interview yoyote. Unashangaa tu anakuambia nimekuita kuwa mtumishi wangu. Sasa umeniita kutoka wapi? Umeniitaje? Hivi Mungu na mimi jinsi nilivyo, unajua kumtumikia Mungu mkubwa kama huyu hatustahili wapendwa, hatustahili. Hatustahili kumtumikia Mungu wa namna hii. Ni neema ya Mungu tu inatuweka hapa, hatustahili. Kuna vitu ambavyo Mungu amekupa kwenye maisha yako, you don't deserve. Sio kwa sababu unastahili. Kuna vitu ambavyo Mungu amekutendea hukuwahi kumuomba. Wangapi wana vitu Mungu amewapa alafu hawakuwahi kuviomba? Unashangaa na wewe vimetokea, unashangaa na wewe vimekuja, unashangaa na wewe vimetokea kwako. Wakati mwingine mtu hata akikuuliza, hivi mpendwa, umefikaje hapa? Unakosa hata maelezo ya kumwambia hivi naanzia wapi kumwelezea kwamba nimefikaje hapa. Mtu mmoja akaniambia, mtumishi, hivi umefika fikaje hapa kumtumikia? Nikamwambia ni lazima nikae chini nianze kutafakari upya, kwa sababu hata mimi sielewi. Ni kitu gani nataka nikwambie? Kuna vitu Mungu amefanya kwako haustahili kuwa navyo. Kuna namna Mungu amekupigania haukustahili kutetewa namna hiyo. Kuna mahali Mungu ameingilia kati, mahali ambapo adui alitaka akumalize, lakini akaingilia hiyo vita akakupigania. Hata hajakwambia, hata hujui. Tuko kwenye madhabahu tukisema, Bwana, tumesogea kukuambia asante, kukuambia unastahili, kukuambia asante. Kwa nini? Kunayo mambo kwetu hatustahili kuwa nayo. Mwambie jirani yako, hukustahili, umestahilishwa. Na tukiwa tunazungumza hapa watumishi, tukumbuke kwamba Mungu hajawahi kumuita aliyekamilika, ila anawakamilisha aliyewaita. Hajawahi kumuita mkamilifu hata siku moja. Na ukiona nasimama hapa nasema mimi ni mkamilifu, naombeni mniombee. Tena maombi ya mfungo, nina matatizo, kwa sababu hakuna aliyekamilika, anakamilishwa tu kwa neema ya Bwana. Kuna kitu unacho ustahili kuwa nacho. Samahani nikufikirisha jambo gumu pia. Umewahi kufikiria kama hewa tunayoivuta oxygen tunauziwa kama tunavyouziwa gesi ya Oryx au Lake gas au Mihani gas? Yani unatembea, kila mtu anatembea na mtungi wake.
Unaweza ukamwona mtu anaabudu, analia, anapiga magoti, anagaragara chini, nasema muone huyu naye ni mnafiki. Unajua hujui Mungu alikomtoa. Ukijua Mungu alikomtoa, ungeungana naye kumsifu huyo Mungu wake, ungeungana naye kuabudu, kwa sababu unaweza ukamwona huyu mtu, kwa nini anakuwa hivi? Kwa nini anaimba namna hii? Kwa nini anamtafuta Mungu hivi? Kwa nini anaomba hivi? Kwa nini anampenda Mungu hivi? Hata kwa nje tunamuona, lakini nataka nikwambie, Hujanielewa bado. Unapotoa sadaka ya shukrani baada ya mtu fulani wa muhimu kufa, hata kwenye familia.